Mchezo wa soka yameingia katika mkondo wa pili ambapo timu 200 zimeshiriki kutoka wadi 20 katika kaunti ya Kirinyaga. Timu 10 kutoka kila wadi, 8 za kiume na 2 za kike zimefuzu kushiriki mkondo unaofuata, huku mshindi wa mashindano hayo akizawadiwa shilingi milioni 1. Lengo kuu la mashindano hayo ni kukuza vipaji vya mchezo wa soka nchini Kenya.
Kitu ametuambilia milioni 1, na kama sisi watu youth ama vijana, hiyo itatukuza sana, tutaweza kutengeneza miradi mbalimbali, tujiinue kutoka hapa chini. Na hapa chini tumeona youth wetu wengi wametokea, na at least kwa hizi michezo after tukimaliza hapa tunaona uwezo mwingi sana, kwa sababu tio inakuza talanta zetu na tunaonekana na watu wengi mbalimbali, na tunaonekana kwamba hata kama player mwenye ako na talent mzuri ataweza enea huko juu. Na tumeona katika michezo hii, michezo imekuwa si ngumu vile, lakini timu zimejitahidi na zimekuwa na umakini sana, na pia sisi tumeona pia sio wachache, tutakuza talanta yetu na pia tunaona tuna uwezo na tumeshukuru.
Playing a tournament under design called round robin, whereby each and every team at the one level will play with the other team. Then after one level, we are going to sub county. We are expecting that at sub county we are going to get strong teams. Then from sub county level, we go to county levels. So at county level, we are going to have 5 teams drawn from the 5 sub counties, and the winners at county level, or the team that will emerge winner at county level, will be awarded by Her Excellency Anne Mumbi Waiguru with a token of 1 million. Number 2 will receive 750,000. Number 3 will receive 500,000.